Kusanyika. Msangi hapa ataielezea kidogo, lakini mimi kama mwakilishi wa Swahili nasema kwamba tunaungana na Watanzania. Najua tunapita katika kipindi kigumu sana, hususan sisi Watanzania. Kuna muda mwingine mtu usipompa mkono unaona kama anajidai huyu leo Nyerere kapiga suti anajidai. Lakini lazima tujihadhari. Lakini sasa SwahiliFlix tumeamua tujihadhari kwenye hili, na hatutaweza tena kuendelea na shughuli zozote za mikusanyo kama SwahiliFlix zaidi ya kuendelea kutoa burudani kupitia online yetu. Kwa burudani tu, kwa sababu burudani ile ya kwetu sisi ipo kiganjani, haina haja hata, yani ile haihusiani na corona. Kwa hiyo kama ukiwa umekaa nyumbani umeboleka, basi bora usitoke kwenye mikusanyo, uingie kwenye online ya SwahiliFlix ukajiunga pale, ukaendelea kuangalia movie zako, kuepuka maradhi haya. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya wafanyakazi wenzetu wa SwahiliFlix, kwa niaba ya promoter wa Mwakinyo kusema kwamba sisi kama Swahili tumeridhia na tunaunga mkono na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais pamoja na Watanzania ambao tunapita katika janga hili la corona. Na tunawahimiza wasanii wenzetu, sasa hivi sio muda tena wa kupiga picha za kujimwamba fai. Sasa hivi kila mmoja tutumie mitandao yetu tuhakikishe tunafikisha ujumbe vijijini, ambapo nadhani mlipuko huu bado watu hawajui, hata ukiwaambia gloves hawajui. Wanakuambia za nini hizi? Wakiambiwa kunawa mikono hawajui. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kama wasanii wa SwahiliFlix kuhakikisha kwamba katika Instagram zetu, Facebook zetu, YouTube zetu, katika niseme tu ile shughuli yetu ya Ujerumani ambayo tulitegemea kumpeleka Mwakinyo, sisi kama Swahili tumeona tuisimamishe kwanza kwa sababu ya janga la corona. Asante. Karibu.
Ndugu waandishi wa habari kwa kuweza kuitikia wito wetu huu, na kwamba wengi wenu mmepata habari hii asubuhi hii ya leo, na hili jambo tulikuwa sisi wenyewe hatujajiandaa vizuri, nasi mabadiliko mengi yametokea asubuhi hii. Kweli kama mnavyofahamu, bondia wetu kijana wetu Hassan Mwakinyo alitarajiwa kupanda ulingoni tarehe 21 mwezi wa 3 katika mji wa Berlin nchini Ujerumani, kuwania pambano lake la kuwania ubingwa wa WBO International dhidi ya bondia raia wa Ujerumani Jackie Culcay, ambalo pambano lilikuwa la raundi 12 dakika 36 ambazo zingeweza labda kumwezesha bondia wetu Mtanzania kutawazwa kuwa bondia bingwa mpya wa WBO, au kama karata ingeangukia kwa Jackie Culcay basi ingeweza kuwa bingwa mtetezi, kwani sasa hivi ilikuwa ni mara yake ya pili kujaribu kutetea ubingwa huu akielekea kwenye kupata nafasi ya kucheza ubingwa wa dunia. Ni pambano kubwa na lilikuwa ni pambano la kihistoria kwa dunia nzima, kwani bondia nambari 1 wa Afrika ambaye anatokea katika mji mdogo wa Tanga nchini Tanzania, katika kamtaa kamoja cha Makorola nchini Tanga na mjini Tanga, si mwingine ni Hassan Mwakinyo. Alikuwa anakwenda kuipeperusha bendera yetu nchini Ujerumani dhidi ya bondia nambari 4 kwa ubora barani Ulaya, nambari 1 kwa nchi ya Ujerumani. Kwa hiyo hili pambano lilikuwa ni bondia nambari 1 nchini Tanzania dhidi ya bondia nambari 1 nchini Ujerumani, lakini ni bondia nambari 1 wa Afrika dhidi ya bondia nambari 4 wa bara la Ulaya. Kwa hiyo ilikuwa sio pambano dogo, ni pambano kubwa la kihistoria na lilikuwa na uwezo mkubwa wake. Lakini vile vile sina budi kuwashukuru sana sana SwahiliFlix kwa kuweza kuangalia waliuliza kwamba wakati historia ya dunia inapotengenezwa, wewe Mtanzania utakuwa wapi? SwahiliFlix akataka kwamba wewe uwe mmoja wa mashuhuda, uwe pale, wakupeleke moja kwa moja Ujerumani kwa kuweza kuangalia pambano hili kupitia apps yao ya SwahiliFlix. Na hii ni moja ya uzalendo mkubwa sana kwa SwahiliFlix waliofanya kwa michezo nchini Tanzania, kwani tunaamini kabisa mabondia wetu wengi wakienda nchini nje ya nchi, wakati mwingine wanakosa kupewa haki zao za kimsingi wakiwa uwanjani, lakini habari zile zinashindwa kutufikia sisi, tunapata story tu. Lakini kwamba SwahiliFlix alikuwa na uwezo sasa Kufanya wewe Mtanzania uweze kushuhudia historia hii. Kama alivyozungumza Comrade Steve Nyerere kuelezea kwamba pambano hili limesogezwa mbele na haikuwa kazi rahisi, kwa sababu kwamba kampuni ya SwahiliFlix walikuwa concerned na hili jambo, lakini vile vile shirikisho la ngumi nchini Tanzania lilikuwa concerned na hili jambo, na vile vile shirikisho la ngumi Ujerumani, wote kwa pamoja tulikuwa very concerned na hili jambo. Kilichotokea baada ya mazungumzo makubwa marefu, ambao wakati mwingine tunakosa hata kupata usingizi kuangalia hili jambo liko vipi. Jana tulikutana na uongozi wa ubalozi wa Ujerumani nchini Tanzania, tuliweza kuzungumza nao, lakini vivyo tulipata upande wa baraza la michezo nchini Tanzania pamoja na TPBRC, shirikisho la ngumi nchini Tanzania, pamoja na udhamini mkubwa ambao tumeupata kutoka kwa SwahiliFlix ambao walikuwa wanarusha pambano hili. Baada ya majadiliano yote kwa pamoja, tuliridhia kwamba pambano hili lisitishwe na lipelekwe mbele mpaka siku 30 ambazo tutaziangalia jinsi gani kwamba mwenendo wa corona unavyoendelea, na kama kutakuwa basi kuna afueni, nafikiri kwenye press inayofuata tutawafahamisha Watanzania kwamba lini Hassan Mwakinyo atarudi ulingoni. Pambano lipo, nazungumza tena kwamba halijakuwa cancel. Pambano hili limesogezwa mbele kwa maombi rasmi kutoka nchini Tanzania na baada ya kushirikiana na Wajerumani, kwani mwanzoni walifikiria kwamba pambano hili lipigwe nchini Ujerumani bila kuwa na mashabiki nchini Ujerumani. Tuliliangalia hilo, lakini sisi tulijiongeza zaidi, tukasema tuko tayari kuendelea na mikataba ile ile iliyokuwepo, lakini kwamba mtupe nafasi na sisi, kwa sababu jana tumeona waziri wetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu alipozungumza tu kwamba Tanzania imeguswa na tayari tuna kesi moja ya corona, tukaona hatuna budi nasi tu act haraka iwezekanavyo, kwa sababu ile jambo tulikuwa tunalifikiria liko nje ya nchi, nyumbani alipo. Sasa hivi janga lipo ndani ya nchi, na tunaamini kabisa serikali yetu inafanya kila juhudi ziwezekanavyo kumake sure kwamba tatizo hili tunaweza tukalicontain, kwamba lisiweze kusambaa zaidi na likawa na hatari katika nguvu ya taifa.
Kuwasiliana nao update jinsi ilivyo. Kwa hiyo kama alivyosema hapa Steve na Bwana Msangi, ni nje ya uwezo wetu na tulipenda sana kufanikisha hili jambo. SwahiliFlix kama SwahiliFlix walijitolea vizuri, kila kitu kilikuwa tayari. Bwana Comrade Steve kaisha sema itakiwa asafiri leo usiku, lakini imekuwa ngumu. Hivyo tukitoka hapa tutaendelea kuwapa update watu wa mikoani waendelee kuzungumzia hii issue, bila kusahau kuhusu janga lililotukuta la corona. Kwa hayo machache, asanteni.
Kwa hiyo kama tulivyo leo tulitegemea Mwakinyo alikuwa ametoka jana kuja Dar es Salaam fanye press na jioni ya safiri, lakini janga la corona limekuwa kubwa na limezidi uwezo na ni janga la kidunia, sio Tanzania peke yake. Kwa hiyo sisi kama Swahili tunaendelea kusisitiza kwamba kila mmoja awe mwangalizi wa mwenzake na ajue kabisa kwamba corona ipo. Kwa hiyo niwaombe sana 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 Watanzania, sisi kama SwahiliFlix sasa hivi ni muda wa kujikinga na corona. Lakini pili, tulichukua nafasi hii na wakubwa hawa walikaa na balozi na uongozi kwamba hili pambano tunalionelea kule Jerumani hapo kuna matatizo ya corona, huku Afrika nao ndio balaa. Sasa tukikutanisha kidogo inakuwa sio jambo jema, kwa sababu ngumi nayo inakutanisha watu. Mchezo wa ngumi nao nasema una hisia ya watu wengi. Wa kwanza mchezo una hisia football, wa pili ngumi. Especially Tanzania. Kwa hiyo tukaonelea hili tumunge mkono Mheshimiwa Rais na tunge mkono juhudi za Mheshimiwa Waziri wa Afya pamoja na Watanzania kwa ujumla. Ni jukumu letu. Na mimi natoa wito kwa wasanii, hususan tumeanza na wasanii wa SwahiliFlix. Natoa wito, nyie mna audience, mnatazamwa na watu wengi sana kwenye mitandao.
Sasa hivi sio muda tena wa kuonyesha vimini, mimi nitakuona zuzu. Sasa hivi ni muda wa kutuma posti za kuelimisha jamii katika janga hili la taifa, la kidunia, kuonyesha jinsi gani watu wanaweza kunawa mikono, watu wanavaa nani zao zile, watu wanajihadhari na ugonjwa huu, ili tufikishe ujumbe mpaka vijijini kuisaidia serikali. Baada ya kusema hayo, Promoter hapa akasema atatangaza siku nyingine ya pambano la Mwakinyo, na sisi kama Swahili dhamira yetu ni kulionyesha live kutoka German moja kwa moja kwa Watanzania kuwapa huduma hii. Kwa hiyo tuseme kwamba tunaomba radhi, tuko pamoja, asanteni sana, Mungu awabariki sana kwa kuja. Hatuna la zaidi, kama kuna mtu mwenye swali basi tunakaribisha kama Samsung mawili matatu ya kujenga. Karibuni sana.